Uhali gani mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni mkoa wa Dodoma umezindua mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 2026-27 hadi 29-30 utakaochukua hatua za kimkakati kuhakikisha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto yanatafsiriwa katika matokeo halisi kwa jamii na si kubaki kwenye mipango pekee. Katika kipengele cha afya kwanza leo tutaungana na mkuu wa kitengo cha microbiolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Hanifa Awadhi, akitupatia elimu juu ya kipimo cha microbiolojia katika kubaini magonjwa ya binadamu. Na katika hazina za Dodoma hii leo itatupeleka katika hifadhi ya msitu wa Chenene inayopatikana katika wilaya ya Bahi. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa mkusanyiko huu. Mkoa wa Dodoma unaendelea kuchukua hatua za kimkakati na zenye matokeo katika kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa kuunganisha juhudi za uwezeshaji kiuchumi, ulinzi wa kijamii pamoja na mifumo madhubuti ya utoaji huduma kwa waathirika. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 2026-27 hadi 29-30 uliofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma jijini hapa Mei 2, 2026, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema serikali ya mkoa imejipanga kuhakikisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia hayabaki kwenye mipango pekee bali yanatafsiriwa katika matokeo halisi kwa jamii.
Wanawake wamewezeshwa kiuchumi kupitia mikopo isiyo na riba ya 10%. Wote tunaifahamu mikopo hii, pia imeanza kipindi cha miaka michache hasa kwa ajili ya kupunguza ukatili na kuongeza uwezo wa kiuchumi wa makundi hayo maalum. Aidha, jumla ya madawati 8 ya kijinsia na watoto yameanzishwa katika vituo vya polisi kwenye wilaya zote za mkoa wa kipolisi. Sambamba na hayo, vituo vitatu vya huduma ya mkono kwa mkono vimeanzishwa kwa ajili ya kusaidia waathirika wa ukatili wa kijinsia na watoto. Vituo hivyo viko hospitali ya mkoa, kituo cha afya Makole na hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Pia watu 101 wamepatiwa mafunzo ya kuwa walezi wa kuaminika kwa watoto walio katika mazingira hatarishi. Kwa upande mwingine, kuna jumla ya makao 18 ya watoto yanayotoa huduma ya malezi na ulinzi wa watoto waathirika wa ukatili ndani ya mkoa wa Dodoma.
Kadhalika, mdau kutoka SOS Children's Villages, taasisi inayojishughulisha na malezi mbadala kwa watoto waliopoteza malezi, kuboresha uchumi wa familia na kaya masikini, kuwezesha vijana kiuchumi na elimu ya ujasiriamali, kuwaunganisha watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani na familia zao, na uchechemuzi wa haki za watoto na kuongezeka kwa bajeti za huduma kwa watoto. Meneja wa mradi Bwana Damas Damas alitoa pongezi kwa mkoa kwa kuandaa mkakati huo, huku akiahidi ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wake.
Shirika la SOS Children's Villages, kwanza kwa kushirikiana pia na wadau wote, tunapenda tuchukue nafasi hii kukupongeza na kukushukuru ofisi yako kwa ujumla kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika kuandaa mpango kazi huu, lakini pia kubwa zaidi tutaendelea kushirikiana na serikali hasa katika utekelezaji na kuhakikisha Dodoma inakuwa salama na kabisa tuweze kuondoa ukatili dhidi ya mtoto na mwanamke.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki katika uzinduzi wa mpango kazi huo walikuwa na haya ya kusema.
Mpango mkakati huo ni sehemu ya ushiriki wa wadau kwa maana ya sapoti kubwa ambayo tumeipata. Wako wadau wengi, lakini kipekee sana ni wapongeze Aga Khan Foundation kwa mchango wao mkubwa ambao tumeupata katika maandalizi ya mpango mkakati huu, lakini hata katika utekelezaji tunatarajia kile ambacho walituwezesha kwa ari zote ambazo wamezifanya kwenye maandalizi, ndivyo ambavyo watatuwezesha pia katika utekelezaji.
Ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba katika mkoa wa Dodoma, Mei 8 na Mei 9, 2026 alifanya ziara katika wilaya za Kongwa na Mpwapwa.
Akiwa katika mkutano wa hadhara na wananchi uliofanyika katika stendi ya mabasi Kibaigwa iliyopo mji mdogo wa Kibaigwa wilayani Kongwa, Dr. Nchemba alisema serikali haitavumilia mtu yeyote anayesababisha vikwazo au kukiuka haki za wananchi.
Tenga bajeti za kununua vifaa vile vya kuunganishia maji baada ya kuchimba visima na kutekeleza miradi mikubwa ili kuweza kuhakikisha wananchi wanapata maji. Hivyo hivyo upande wa umeme, nimeona wakati napitia hoja hizi ambazo zimeandikwa, kuna baadhi ya maeneo vitongoji mmetaja kwamba bado havijapata umeme, na kuna baadhi ya maeneo mmeelezea gharama za uunganishwaji kwa sababu ya maeneo ambayo yametajwa kuwa ni miji, lakini kimsingi kwenye hali za maisha baadhi ya wananchi bado wanaishi maisha yale ya kijijini. Tumepokea hoja hiyo. Najua maeneo hayo ni pamoja na miji midogo pamoja na maeneo mengine ambayo hawatumii utaratibu wa vijiji bali wanatumia taratibu za miji, na kwenye miji taratibu zake zinatambulika kama mitaa, mitaa ambayo huwa iko mijini, lakini katika baadhi ya miji kimsingi maisha ya watu wetu ni maisha ya vijijini. Tumepokea hili, tutakaa na sekta ili tuweze kufanya uamuzi, wananchi wetu muweze kumudu maisha na hasa hasa hili jambo la kuunganisha umeme. Tumepokea hoja za vitongoji ambavyo bado havijapata umeme. Hiyo ndiyo ajenda inayofuata katika ilani ya uchaguzi ya 2025 kwenda 30. Ilani zilizopita tulikuwa tunaongelea kuunganisha umeme kwenye makao makuu ya wilaya. Zikaja ilani ambazo tulikuwa tunaongelea kuunganisha umeme kwenye makao makuu ya kata. Ilani iliyopita tulikuwa tunaongelea kuunganisha umeme kwenye kila kijiji. Sasa vijiji vyote vimeshapata umeme. Sasa hivi tunaongelea kuunganisha umeme kwenye vitongoji na kwenye kaya. Sasa mwaka jana mnakumbuka rais wetu alikuwa mwenyeji wa marais wote wa Afrika na baadhi ya mataasisi makubwa ya kifedha. Ajenda ilikuwa kuwaunganisha Waafrika wapatao milioni 300 wapate umeme. Maana yake hii ni ajenda inayokwenda kwenye ngazi ya kaya. Mnakumbuka pia kwamba rais wetu ni kiongozi kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia duniani kote. Nishati safi ya kupikia ni pamoja na kuwa na nishati ya umeme katika majumba yetu. Kwa hiyo hizi hoja zote tumezipokea.
Walimu, wanafunzi na wadau wa elimu wamepongezwa kwa mchango wao katika kuimarisha taaluma na kuonesha mafanikio makubwa kwa kuongeza kiwango cha ufaulu katika mkoa wa Dodoma kwenye mitihani ya upimaji na ile ya kuhitimu darasa la saba 2025 kwa kushika nafasi ya pili kitaifa, huku halmashauri ya Bahi ikishika nafasi ya kwanza. Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe Mei 6, 2026 wakati akifungua mkutano wa wadau wa elimu mwaka 2026 uliofanyika katika ukumbi wa kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Nilivyokuja hapa nimepata wasaa kukagua mabanda yaliyoko kule nje, mengi yakiongozwa na wanafunzi wenyewe. Nimejifunza mambo mengi na nimeona kwamba vijana wa siku hizi wanasoma mambo mengi na wanayaelewa. Nimepita banda moja, sitasema ni halmashauri gani ama ni wilaya gani, lakini nimepata funzo kubwa kwamba elimu ya amali uhandisi imeshaanza hata kwenye shule za elimu jumla. Nilikuta vijana pale wanaweza kutengeneza furniture. Nimekuta vijana pale wanaweza kutengeneza batiki. Nimekuta vijana pale wanaweza kufanya wiring ya umeme. Hawa ni wanafunzi bado. Hii imenipa hamasa kubwa. Kama mtakumbuka, siku mbili zilizopita tulipokea walimu 150 ambao tulikuwa tumewapeleka nchini India kwa ajili ya study tour, kwenda kuangalia wenzetu Wanaofundisha amali uhandisi kule India wanafanyaje. Na moja ya vitu walivyorudi navyo ni namna ya vijana wale wanavyoweza kufundishwa kujiajiri, kutengeneza vifaa ambavyo vinanunulika. Kwa hiyo nilivyokuja kuona hapa nikaona ni kitu ambacho tayari kimeanza kwetu na kitaendelezwa kwa kuwa tuna imani na tuna ari ya kufanya hivyo. Hongereni sana Wanadodoma kwa kufanya jambo hili jema.
Kupanga mipango hii au mkakati tulionao si jambo la ajabu, kwa sababu kila mtu huenda ana mpango, kila mtu ana mkakati wa kufanya jambo. Lakini kitu ambacho sisi kimetufanya tuwe tunafanya vikao hivi kila mwaka ni kwa sababu baada ya kuzindua ule mkakati ambao ulipata bahati ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyekuwepo wakati huo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, tumeona mabadiliko makubwa sana ya ufaulu na uboreshaji wa elimu kwa mkoa wa Dodoma. Kihistoria kule nyuma, na tangu miaka 4 iliyopita, Dodoma ilikuwa haijaingia kwenye 10 bora. Kwa historia wenyewe wanasema zaidi ya miaka 12 hadi 20 huko nyuma. Lakini baada ya hapo tumeanza kuona Dodoma ikiingia 10 bora, baadaye imeendelea kukua na mpaka mwaka 2025 kwa matokeo ikashika nafasi ya pili kitaifa.
Ucheleweshaji wa ramani za maeneo unatajwa kuwa chanzo cha migogoro ya ardhi licha ya mamlaka husika kuendelea na jitihada za utatuzi wa changamoto hiyo. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Iyumbu, halmashauri ya jiji la Dodoma, Mheshimiwa Sadiki Mponyamili, alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wake wenye lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi kwa wakati, mkutano uliofanyika katika ofisi ya kata hiyo Mei 6, 2026.
Kutoa changamoto zetu zinazotukabili, lakini pia tunapohudhuria mikutano kama hii inatupa fursa ya kubadilishana mawazo namna ya kuijenga kata yetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa namna alivyofanya hili swala liwe endelevu, jambo ambalo lilishashindikana kwa watu wengi, viongozi wengi, lakini yeye hakika amefanya, na tunampenda sana diwani wetu. Tunamshukuru kwa sababu ameitisha mkutano, na mkutano ndio unaleta mustakabali wa kata yetu, namna ya kuendesha maendeleo ya kata yetu, namna ya kusimamia miradi ya kata yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wamelifanya.
Kwa majina naitwa Lucas Moses Boniface, ni mkazi wa kata ya Iyumbu, mtaa wa Nyerere, na hivi leo tuna mkutano wetu ambao umeitishwa na mheshimiwa wa kata ya Iyumbu ndugu Sadiki Mponyamili, na mkutano huu tumeitwa kwa habari ya maendeleo ya kata yetu, kwa habari ya kuleta kero zetu ama changamoto zinazotukabili sisi kama wanakata ya Iyumbu. Tunashukuru sana kwa wito huu. Ama hakika watu wametiririka kero zao, wameongea kero zao, kila mmoja alipewa uhuru wa kuongea kero aliyonayo ili uongozi kwa kushirikiana waweze kuubeba na kuweza kutatua kero za wananchi.
Kwa majina naitwa Sadiki Ruben Mponyamili, diwani wa kata ya Iyumbu. Leo nilikuwa na mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Iyumbu. Kimsingi wameitikia mkutano huo, wameweza kueleza changamoto zao, na nia yetu ni kusikiliza changamoto zao, kero zao, ili tuweze kuzifanyia kazi. Moja kati ya mambo ambayo yameibuliwa kwenye mkutano huu ni masuala ya ardhi, viwanja. Watu wengi hawajapewa viwanja vyao, wanadai, lakini watu wengi pia viwanja vyao ramani hazijatoka, na ndio kipaumbele cha wananchi wengi wa Iyumbu, hasa kwenye migogoro ya ardhi na viwanja. Lakini pia changamoto kubwa ya hapa Iyumbu ni madaraja pamoja na vivuko. Imekuwa ni jambo la siku nyingi, lakini namshukuru Mungu kwa hatua fulani kupitia ofisi ya mkurugenzi tayari wameshaanza njia za kuona namna ya kusaidia na kutatua. Tayari tulikuja na watu wataalamu wa TARURA kwa ajili ya kuona namna ya kusaidia maeneo hayo ambayo ni korofi, ni pamoja na kuanza ujenzi wa madaraja hayo.
Mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Leo tunaungana na mkuu wa kitengo cha microbiolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Bi Hanifa Awadhi, ambaye atatupa elimu juu ya kipimo cha microbiolojia katika kubaini magonjwa ya binadamu.
Niko mbele yenu kuwaelezea kuhusu mashine mpya ya Microscan Walkaway ambayo ni teknolojia mpya iliyokuja kuonesha teknolojia katika upande wa microbiolojia. Mashine hii inatumika kufanya identification pamoja na utambuzi wa usugu wa madawa wa bakteria ambao zamani tulikuwa tukifanya kwa njia za conventional method au kwa njia za manual wise. Mashine hii inatusaidia katika vipengele vingi, especially kufanya utambuzi wa bakteria kwa haraka zaidi pamoja na usugu wa madawa. Tofauti kubwa ambayo inaonekana kipindi ambacho tunatumia njia za zamani za conventional method na ujio wa mashine hizi ni kupata majibu kwa haraka, lakini kuwa na wide range ya kupata solution, especially dawa gani itakuwa ni sahihi zaidi kumsaidia mgonjwa yule. Na majibu hayo yote yanatokea ndani ya masaa 24. Hii inaonyesha ni mageuzi makubwa sana katika upande wa microbiolojia, kwani mgonjwa anaweza kupata matibabu sahihi na kwa muda mchache zaidi. Tumeweza kupata mafanikio mengi kwa kutumia mashine hii, ikiwemo ni pamoja na kupata dawa ambazo zilishindwa kupatikana tukiwa tunafanya conventional method, lakini kwa kutumia hii mashine tumeweza kupata majibu ya dawa na yameonekana yakiwasaidia wagonjwa wengi katika kituo cha hospitali yetu. So hayo ni maendeleo makubwa sana, na tunashukuru sana serikali kupitia Wizara ya Afya na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mashine hizi, kwani tunaona matokeo na improvement katika sekta nzima ya afya. So naomba niwapitishe kidogo jinsi ya mashine yetu inavyofanya kazi ili tuweze kujua nini zaidi kinafanyika hapa. Jina la mashine kama nilivyotangulia kusema ni Microscan Walkaway, na hapa chini imeandikwa ni DXM 1040. Ina uwezo wa kuaccommodate sample 40 kwa muda mmoja. That means naweza nikarun sample 40 kwa muda mmoja na yote nikapata majibu ndani ya masaa 24. Lakini pia mashine hii tunaweza kupata bakteria wa aina mbalimbali. Tuna panels za bakteria ambao ni gram positive bacteria na panels za gram negative bacteria, ambao bakteria hawa wana dawa tofauti na interpretation zao ni tofauti pia. So kupitia mashine hii naweza nikafanya yote hayo na kupata solution ya mgonjwa. Hivyo basi, kama ilivyo kauli mbiu yetu hospitali ya Dodoma RRH, huduma bora ni kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu na rafiki namba moja wa mgonjwa. Karibu tukuhudumie.
Na sasa mtazamaji, karibu katika kipengele cha hazina za Dodoma. Tuungane na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jamal Msagama akitupatia historia ya hifadhi ya msitu wa Chenene unaopatikana katika wilaya ya Bahi.
Karibuni sana kutembelea katika hifadhi ya msitu wa Chenene Magharibi ambayo ni moja ya hazina kubwa za asili zilizopo katika mkoa wa Dodoma. Msitu huu wenye ukubwa wa zaidi ya hekta 29,000 sio tu eneo la hifadhi bali pia ni moyo wa mazingira wa mkoa wa Dodoma, kwani unazalisha takribani 70% ya maji yanayotumika katika mkoa huu. Unapofika hapa unakutana na mandhari ya kuvutia ya milima, mabonde yenye mito ya kudumu pamoja na hewa safi na utulivu wa kipekee unaokufanya ujisikie kuwa karibu kabisa na asili. Kwa wageni wanaopenda adventure, eneo hili linafaa kwa hiking, nature walk, upigaji picha za mandhari pamoja na mapumziko yenye utulivu mbali na kelele za mjini. Msitu wa hifadhi ya Chenene Magharibi ni makazi ya wanyamapori mbalimbali kama sungura, swala, fisi, dikdik pamoja na aina nyingi za ndege, vipepeo na mimea ya asili ambayo inapendezesha mazingira ya eneo hili. Eneo hili linapatikana makao makuu ya nchi katikati mwa Tanzania, hivyo ni rahisi kufikika kwa wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kuja kujionea uzuri wa pekee wa hifadhi ya msitu wa Chenene Magharibi, mahali ambapo asili, utulivu na uzuri wa Dodoma Kukutana kwa pamoja.
Mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini kabla sijakuacha, hebu tena nikukumbushe habari kuu juma hili ambayo ni mkoa wa Dodoma umezindua mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 26 27 hadi 29 30 utakaochukua hatua za kimkakati kuhakikisha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto yanatafsiriwa katika matokeo halisi kwa jamii na si kubaki kwenye mipango pekee. Katika kipengele cha afya kwanza, tulikuwa na mkuu wa kitengo cha microbiolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Bi Hanifa Awadhi, akitupatia elimu juu ya kipimo cha microbiolojia katika kubaini magonjwa ya binadamu. Na katika kipengele cha hazina za Dodoma hii leo umefahamu kuhusu hifadhi ya msitu wa Chenene unaopatikana katika wilaya ya Bahi. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha mkusanyiko huu, mimi ni Helen Minja, tukutane juma lijalo.